Jambo nataka kuongea nawe mke wangu. Natambua fika kwamba mimi na wewe kwa muda mrefu sasa hatuna mahusiano mazuri ndani ya hii nyumba. Jambo ambalo hata mimi mwenyewe silipendi. Linaniumiza. Naelewa una kila sababu ya kufanya hivyo. Wala sikulaumu. Lakini mke wangu, kila mmoja kati yetu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi juu ya hili swala. Ukianzia na mimi, ndio maana nikaamua kutafuta ufumbuzi. Na ufumbuzi mmoja wapo nimeamua kumtafuta mshauri. Huyu mshauri atatushauri na katika
Samahani bosi. Bosi, nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi.
mimi ninaamini kabisa yule mshauri anaweza kutusaidia, lakini tatizo nimeshindwa kabisa kumshawishi Anita na sijui hata nifanyeje.
Unafikiri kwa nini umeshindwa kumshawishi?
Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote.
Nimekubali na nimeamini kwamba unaweza ukazaliwa na ndugu pamoja, lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa.
Mimi sitaki tufike mbali. Ninachohitaji kujua ni kwamba wewe Boni utanisaidiaje mimi?
Unaingia na mimi natoka.
Sasa mimi nina shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe hiyo safari yako unipeke sehemu moja muhimu sana dadangu.
Kaka, yaani mimi niahirishe safari, mimi naenda saluni.
Yaani ina maana ukienda saluni unaweza kufunguliwa.
Hapana, sifunguliwi mashtaka, ila saluni ninayoenda mimi unaweka nisipo
Yaani muhimu sana nakuomba.
Kuna nini?
Kwambia, usijali. Kwambia twende.
Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka.
Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sipokuambia hivi naweza nikamchukua dadangu mpendwa nikampeleka kwa chinja chinja. Inawezekana?
Okay.
Kuja. Niamini.
Au nenda na gari yako?
Ya tatu na gari yangu mimi nitakupitisha saluni moja kwa moja.
Una uhakika atafika huyo?
Ya mbona na wasiwasi.
Kama una uhakika atakuja, basi tuendelee kumsubiri.
Hapa ndio ambapo tutakiwa tuke. Kuje ni kwa ya mdogo wangu.
Kaka yake wazi, tunaenda wapi? Nese kweli.
Anita, na matatizo mengi sana mdogo wangu ambayo yanakujibu kwenye ndoa yako. Kuna matatizo alafu mwenyewe muwazi kuzungumza, weka wazi una matatizo gani? Eh? Nimeona bora nikulete hapa. Na hii ni ofisi ya mshauri. Umweleze matatizo yako mshauri akusaidie.
Mimi sina matatizo yoyote kwenye ndoa yangu. Na ningekuwa na matatizo si ningekwambia mimi sina matatizo.
Ni mkubwa kwako Anita. Ni wa kwanza kuzaliwa. Eh? Mimi wa kwanza kuzaliwa, wewe wa kwanza kuliambiwa. Hata kama hutaniambia, mimi hata uso wako tunatazama na matatizo. Na napaswa kusaidia. Nimejitahidi sana. Nimekwambia niambie nini kinakusumbua? Hutaki kuniambia. Niweke wazi, una ndugu mwingine, tuko wawili tu. Zungumza. Umeshinda kusema. Sasa nimeona bora nikulete kwa mtaalamu ambaye anaweza kukimwambia matatizo yako atakusaidia.
Lakini kaka, kwa nini unachukua maamuzi ambayo hujanishauri mimi, hujakaa tushauriane? Unanikosea kaka.
Sawa, kama unataka kunilaumu kwa hilo, nilaumu tu. Lakini mimi ni kama jirani mwema ambaye namuona jirani yangu anapata matatizo, namsaidia hata yeye bila kuniambia. Na ana matatizo haya, namsaidia. Lakini kama unanilaumu, sawa, ndivyo ambavyo mimi nilifanya. Nimeona jirani yangu, tena jirani wangu mimi na wewe ni mkubwa, mzuri. Napaswa kukusaidia. Sipendi kukuona uko katika hali hiyo. Kwa nini usiishi kwenye ndoa yako kwa amani, kwa upendo, kwa furaha? Kwa nini?
Ni kweli kaka, mimi na matatizo kwenye ndoa yangu. Lakini sikuona sababu ya mimi kukueleza, sababu unajua kabisa ungemchukia Michael na mngegombana sana. Ni kweli Michael kanikosea sana sana, na sina amani kabisa kwenye ndoa yangu.
Anita, kama kaka yako. Naomba ingie tena, cha msingi ambacho kinatoka kifanyike ni kwamba uende mwenyewe, mimi siendi. Nenda mweleze kila kitu. Mwambie kwamba mimi na matatizo 1 2 3. A to Z, mweleze. Afu uone maisha yako. Nenda nenda nenda. Sawa? Usimfiche kitu.
Oh. Karibu sana. Karibu. Hebu kaa karibu na mumeo. Anita. Mmependeza sana kwa kweli, sana. Bila shaka mlifanya uchaguzi sahihi sana wakati wa uchumba wenu, eh? Michael, hebu mtizame mkeo. Ukimtizama unamuona nani?
Namuona mke wangu.
Vizuri sana. Na Anita, hebu mtizame mumeo. Na ukimtizama unamuona nani?
Namwona mume wangu msaliti.
Hapana. Hebu ondoa hilo neno la pili kwa sasa. Niambie unamuona nani?
Namwona mume wangu.
Hiyo ni kauli nzuri sana. Anita, hebu niambie, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa ulipotamka neno hilo baada ya kufunga pingu kanisani?
Najisikia furaha sana. Na sikuwahi kutegemea hata siku moja nitakuja kumchukia mume wangu.
Michael, kuna wakati wowote uliwahi kumchukia mkeo kwa lolote?
Hapana, wala sikufikiria hata siku moja.
Anita,
Sikuwahi kufikiria, ila kwa sasa naongea kutoka moyoni. Ninamchukia sana mume wangu.
unamchukia Michael au unamchukia mume?
Ni tofauti.
Najua huwezi kuona tofauti, lakini kati yenu wawili, kila mmoja wenu kuna wawili. Kwa wewe kuna Anita, rafiki wa Michael na mke wa Michael, na kwa Michael kuna Michael, rafiki yako wewe na mume wa Anita. Sasa unamchukia nani?
Wote wawili.
Unadhani ni kwa nini hasa unamchukia
Mwanzoni sikujua kama ndoa iko hivi, na kama ningejua tangu awali, bila shaka ningechukua uamuzi tofauti sana, kwa sababu alichonifanyia Michael, sidhani kama kuna mwanamke mwingine angeweza kuvumilia.
Yeah. Kama mtoto. We. Michael. Nini kwa? Toa. Toa Michael nione.
Ah. Baby, unajua hii nilikuwa nimekuletea kama surprise.
Lete. Lete.
Surprise kwako, zawadi.
Surprise. Surprise chupi iliyotumika. Hmm?
Zawadi gani hiyo? Unafikiri kuna mwanamke gani hapa duniani anaweza kuishi na mwanaume?
Lakini mimi nigundua kwamba kweli nimekosa, ndio maana nikahitaji tukae chini tuyazungumze, tuyaongee.
Tuyazungumze. Wezungumze na nani? Na kati tayari umeshaniibisha.
Sasa unataka tuishi katika hali hiyo mpaka lini?
Maisha. Kwani hujawahi kusikia watu wanaishi nyumba moja lakini vyumba tofauti?
Mimi sitaki hiyo hali, ndio maana nasema tuje hapa tuyaongee, tuyamalize. Alafu mbona unazungumza tu mambo yangu? Wewe mbona ya kwako yazungumze? Umekaa hapa hapa unapiga ya kwako, ya kwako yazungumze.
Michael? Nadhani tunapiga hatua sasa. Eh? Na je, Anita, kuna matatizo mengine yoyote ambayo ungependa kuyaongea? Michael, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuongea hapa?
Kabisa.
Ongea.
Kwa sababu tumemsikiza yeye tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika. Tukisikiza upande mmoja inakuwa hatutendi haki.
Ndio kwa sababu tuko hapa sasa. Wewe ongea kila kitu bila kuficha chochote na mwenzio anakusikia.
Sawa.
Oh, Michael, pole sana. Mkeo amepoteza ujauzito. Tayari tumeshamsafisha na yupo wodini kwa mapumziko. Na kama atakuwa anapata maumivu, inabidi mvumilie kidogo.
Kwa hiyo atatakiwa pumziko muda gani?
Ni kwa muda mfupi tu mpaka pale ile huduma tuliyomfanyia itapokuwa imekaa sawa. Kisha tutamruhusu aende nyumbani. Pole sana.
Na mume wangu.
Unajua leo nina hamu kweli kweli na wewe. Sio siri, sikudanganyi. Yaani nina hamu ile mbaya.
Hata mimi nina hamu sana na wewe mume wangu. Lakini mkeo bado naumwa. Sijisikii kufanya chochote.
Baby, ni muda mrefu umepita tangu umepona. Zaidi ya wiki 2 zimepita. Bado si ushapona, bado naumwa tu.
Michael, huu ni mwili wangu. Mimi ndo nafahamu kama bado naumwa au nimepona. Wajua tu kwamba mimi bado naumwa.
Ah, baby, kama bado hujasikia hauko sawa, nitavumilia mpaka ujisikie vizuri, ila sio siri. Yaani leo niko na uchu.
Unajua leo najinyoro, yani kama wale wetu wa jirani wasema unajinyorosa. Kwa nikajua na mimi nitajinyoosha mwenyewe. Nitajibiringisha biringisha. Nitaogelea mwenyewe. Hii jambo ambalo mimi kwangu inakuwa ni zito kulielewa. Haiwezekani. Inawezekana kweli ukaishi na mke wako karibia wiki mbili ndani ya nyumba hakupi unyumba.
Jambo la unyumba ni jambo la hiari na utayari. Inawezekana. Kuna wakati mwingine kwenye ndoa unajikuta wewe na mke wako mnapendana sana, lakini wakati mwingine akikushika hivi la, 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 au ukimgusa hivi yani shagala bagala, hataki hata kuelewa. Ni kawaida. Nini wiki mbili? Wapona kamwezi.
Lakini ndio nakuelewa hapo unaposema swala zima la utayari, la utayari, hiyo inawezekana. Kwenda inachukua karibia wiki mbili tatu. Hakuna kila siku visingizio. Hali ya kawaida ya ndoa. Mimi naona kama ni kitu kipya tena. So, inafikia mtu unajiuliza labda kama wiki mbili mpaka tatu labda kuna nini kwa mimi kani naye maana yake wewe kile mwake kipi kizuri kipi kina
Michael Steza mfikiria mwenzio vibaya. Unajua wanawake wana wivu. Unga umerudi kwako furaha, umependeza, akajua Mungu alivyopendeza hivi huyu. Lazima atakuwa na mwanamke alikuwa kubwa. Kumbe maskini wa watu kwa labda kazini kwa jambo la maana tu. Kweli tena nakwambia.
wewe ishakutoka
Nakwambia mimi na experience na mwaka sasa ndoa. Faida sana. Mbona bado jonjo inadoita yaona kitu kingine. Inabidi na wewe ujifunze kuendesha mazingira, strategy. Unajua kuna vitu vingine mtie mtu kwamba hii hali inaandaliwa kwa hali fulani. Sio sisi wanaume wengine wafika tu kama mwanajeshi tu, hapana. Mazingira unayatengeneza pia, unamvutia mwenzio alio tu kwa ishara kwa huyu mtu anahitaji hichi na hiki. Sio kuja tu nakumbuka tu ameninyima mimi.
sababu hizo gani ni miloge.
Strategy tu kwamba unaingia nyumbani, unaandaa hata dialogue yako yenyewe. Unamwandaa dialogue, baby shiri, unajua vinanda vya
Lakini kama unaviandaa hivyo lakini bado kunakuwa kuna kizingiti maana inatoka kila mtu hivi hivi uzazishi.
vibaya ni kawaida tu. Ni kawaida sana. Sitaki itakwisha.
Wow. Wow, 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 wow. Nimeandaa surprise ndogo kwa ajili yako. Kwa sababu huu usiku nataka huu usiku wetu wa kuenjoy maisha yetu ya ndoa, penzi letu la ndoa, kufurahi katika usiku huu, kuenjoy tukiwa wawili katika mwanga huu hafifu. Nimeandaa hivi tusherekee tunda letu la ndoa, tulile vizuri.
Michael, najua unachotaka kusema. Naomba mkoba hapo.
Anita, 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 mkoba wa nini mke wangu eh? Usiku wa leo ni usiku wetu ambao tunatakiwa tuenjoy mimi na wewe. Mambo ya mkoba tena ni ya nini? Haina haja.
Naomba mara moja mkoba.
Alright.
Nini kunionyesha hiyo?
Niko mwezini mume wangu, tuwezi kufanya chochote.
Unamaanisha uko period?
Yeah.
Hiyo imeanza lini hiyo period? Imeanza lini? Kwa nini mke wangu kila wakati napoandaa vitu vizuri vya kuenjoy na wewe kwa pamoja na mimi chumbani kwetu, kwa nini kunakuwa kuna mitihani? Kwa nini kunakuwa kuna vikwazo? Nimeandaa yote kwa ajili yangu na wewe. Tujione kama tuko mwezini, kama tuko mawinguni, kama tuko katika dunia yetu peke yetu. Na mbona kuniambia hili toka mwanzo? Kwa hiyo nizime hii mishumaa. Unatumia kinywaji gani?
Asante. Sihitaji kinywaji.
Kwa hakuna kingine zaidi ya kulala.
Anita, huu ni muda wa kulala mke wangu. Twende tukalale.
Mimi siwezi kwenda kulala sasa hivi. Kwa tamthilia naifuatilia, alafu kuna episode zimenipita.
Eh? Hasa tamthilia na mimi mume wako ninayekuhitaji sasa hivi, kipi kina maana?
Tamthilia ina maana, ndio maana nimeacha usingizi wangu hapa. Nasubiri niweze kuiona. Kwa hiyo unaweza ukatangulia tu afu mimi nikaja.
Anita, hivi ninavyokuambia saa hizi mimi mume wako nakuhitaji. Wewe unanielewa ninachomaanisha lakini? Kwa sababu kama kulala ningeenda kulala kitanda sinakiona nikijua kilipo, shuka sinazijua. Ningeenda kulala lakini napokuambia sasa nakuhitaji, uelewe unamaanisha nini? Wewe watu wa uigizaji hao wanaigiza si wanauza sura, hata wewe mwenyewe ukitaka kumuigizaji unaweza kuwa mwigizaji. Hao ndio kusababisha uniache mimi wako kwa sababu ya haya waigizaji wa tamthilia.
Michael, nikwambia tangulia, mimi nitakuja.
Mke wangu hapana, acha nikosea. Tafadhali nakuomba twende chumbani, nakuhitaji sasa, twende tukalale.
Wewe, nimekwambia uende chumbani, nitakuja asubuhi. Oho.
Sasa ukija asubuhi sana, asubuhi ndio utakuwa unanikomoa kabisa. Eh? Ukija asubuhi. Mimi nije tu niende kusubiri.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire.